Asante sana msikilizaji wa AWR Tanzania kwa kuendelea kufuatana pamoja nasi, na umewadia tena wasaa wa kwenda kubarikiwa na kipindi cha IJUE Kweli, kipindi ambacho kinaletwa kwako na watumishi wa Mungu. Kwa wewe ambaye msikilizaji unatupata kwa masafa ya 94.7 Bariadi, bila kusahau Mtwara 98.9, Moshi huko 93.1, Liwale 91.1, sambamba nikirejea Babati 97.1. Endelea kubarikiwa na wasaa huu. Basi mwalike ndugu, jamaa, marafiki ili tuweze kupata mibaraka hii kwa pamoja popote ulipo, na Bwana azidi kuwa pamoja nawe. Ninayekukaribisha katika wasaa wa kipindi hiki mimi ni Lea Thomas. Endelea kubarikiwa popote ulipo na Bwana akazidi kuwa pamoja nawe unapoendelea kubarikiwa na neno hili. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Mpenzi msikilizaji wa AWR Tanzania, karibu katika kipindi pendwa cha IJUE Kweli, kipindi ambacho kinadhaminiwa na wainjilisti wa vitabu kanda ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Nikukaribishe katika kipindi hiki. Tunatambua uwepo wako msikilizaji pale Geita, pale Kilimanjaro, Moshi, lakini Dodoma, Morogoro, Simiyu, Bariadi. Mungu awabariki sana. Tunapokea simu zenu, tunapokea jumbe zenu zenye kutia moyo. Endeleeni kubarikiwa. Na wale ambao wametuma ujumbe unaohitaji maombi, tunaendelea kuwaombea na Mungu ataendelea kuwatendea zaidi. Endelea kumwamini Mungu, endelea kusimama ukiendelea kumtumikia na kumsubiri hata ajapo. Karibuni sana katika kipindi cha leo cha IJUE Kweli. Sasa tuombe kabla ya kuanza somo letu la leo. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa wakati huu. Asante kwa namna ambavyo unawapigania wasikilizaji wetu, unawawezesha na kuwatia nguvu hata sasa wako hewani kuendelea kusikiliza kipindi hiki. Kwa kuwa wametenga muda kusikiliza redio hii, nawe Bwana endelea kuwabariki na kuwapatia mahitaji yao wanayohitaji katika maisha yao. Neema yako na baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi sote. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. IJUE Kweli. Leo tutajifunza somo linalohusiana na hali ya wafu. Watu wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu kwamba hivi mtu akifa ni nini kinachotokea? Au anaenda wapi? Kufanya nini? Wako ambao wanaamini mwanadamu akifa anatokea katika sayari nyingine kama kiumbe kingine. Lakini wako wengine ambao wanaamini kwamba mwanadamu akifa ni moja kwa moja mbinguni au katika adhabu. Lakini wako ambao wanaamini kwamba mwanadamu akifa anaenda sehemu fulani, anatulizwa kwanza pale. Endapo tukiendelea kumwombea na maombi yetu akafika mbinguni, kama alikuwa na dhambi anaweza akasamehewa, hatimaye akafaa kuingia katika uzima wa milele. Lakini pia wako ambao wanaamini kwamba mwanadamu akifa anazikwa kaburini, anasalia kaburini hata atakapokuja Yesu Kristo. Nimezungumza yote hayo ni dhana ambazo zipo, zinasemekana, zinafundishwa na watu wanaamini na kadhalika. Kwa hiyo leo nitaenda kujifunza, tutaenda kujua ukweli huu kupitia maandiko matakatifu. Hatimaye tutahitimisha kwa kujua kwamba mwanadamu akifa nini kinatokea, anaenda wapi, kufanya nini, kwa muda gani. Karibuni sana na fungu letu la kwanza la kuanza nalo leo. Ni lazima tujue, tusihangaike kufikiri kwanza mwanadamu akifa nini kinatokea. Kwanza tujue mwanadamu ametokana na nini, kwani yeye ametokea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 anasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa tunaona kuna process ambazo zimetumika ili huyu mtu aweze kuwa nafsi hai. Cha kwanza kilichotumika ni mavumbi ya ardhi. Mavumbi ya ardhi Yakafinyangwa, yakatengenezwa. Huenda ni kwa umbo la mwanadamu, lakini akawa mtu asiye na uhai, mtu asiye hai. Kwa maana nyingine, si ndo angekuwa ni sanamu. Lakini baada ya hiyo kukamilika, anasema Bwana Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa kwa haraka haraka ungeniuliza hivi mwanadamu maana yake ni nini? Ningekwambia mwanadamu maana yake ni mavumbi ya ardhi jumlisha pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo inabidi tusome hesabu kidogo. Mwanadamu maana yake ni mavumbi ya ardhi jumlisha pumzi ya uhai. Na pumzi ya uhai anayetoa ni Mungu. Haipatikani kwenye supermarket yoyote. Pumzi ya uhai anayetoa ni Mungu. Kwa hiyo usipokuwa na pumzi ya uhai, wewe si mwanadamu mwenye nafsi hai, utakuwa unaitwa marehemu. Maana yake tumeshapata jibu haraka kwa upesi kwamba basi mtu anapokufa nini kinatokea? Kama mtu au mwanadamu ametokana na mavumbi ya ardhi jumlisha pumzi ya uhai, maana yake ni kwamba mtu anapokufa kinachotokea ni kwamba ni mwanadamu toa pumzi ya uhai. Yaani pumzi inapomtoka mwanadamu, roho inapomtoka mwanadamu, uhai unapomtoka mwanadamu, ndio kitu kinachoitwa kifo. Kifo ni uhai kumtoka mwanadamu. Twende mbele tutaelewana kidogo. Lakini Yesu anafananisha kifo na usingizi. Kifo na usingizi. Lakini kwenye Biblia kuna mfanano huu wa kifo kama usingizi zaidi ya mara 50. Tutaelewa pia kwa nini anasema usingizi. Yohana sura ya 11 mstari wa 11 na kuendelea anasema, alisema haya kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anafananisha kifo na usingizi kwa sababu yeye anayo mamlaka ya kumwamsha aliyolala. Sio aliyolala usingizi wa kawaida, aliyekufa. Yesu ndiye mwenye mamlaka ya kumfufua. Ndio maana anasema kwangu ufe ufanyaje, mimi nina uwezo, mimi ninazungumza. Kifo kama usingizi. Maana yake ni nini? Ni tafsiri rahisi kwetu. Ikiwa unamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukifa unakuwa umelala, utaamka one day. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani mtu akilala akiamka si anaendelea na shughuli zake za kila leo? Vivyo hivyo, ukifa katika tumaini la kumwamini Yesu Kristo, atakuja akufufue, kisha uendelee kuishi milele. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 na 16, neno la Mungu linasema, kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo ndiyo huo ufufuo. Ukimpata Yesu hata ujapokufa atakufufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nachelea kusema kwamba si kila anayekufa amelala, ila anayekufa katika Kristo kwake ni sawa na usingizi. Maana Yesu atakuja amfufue. Lakini ukifa pasipo Kristo, ni kweli utakufa, atakufufua, lakini utakufa milele. Utakufa milele. Utaishi milele. Siku ya hukumu atakufufua ili akuhukumu. Utachomwa moto uteketee milele. Na kuchomwa huko moto haina maana ya kwamba utakuwa unaungua milele zote. No, maana moto huo utashushwa kwenye dunia hii, yani habari yako inaisha kwenye sayari dunia, kana kwamba hajawahi kuwapo mtu kama wewe mwovu. Dunia hii inakaliwa na watakatifu wa Bwana ambao wamekubali katika udhaifu wao kunyenyekea mauti ya Yesu Kristo msalabani, kuikubali neema ya Yesu Kristo msalabani, kuikubali kafara ya Yesu Kristo msalabani. Wajapokufa katika tumaini hili, kwao ni sawa na usingizi, maana Yesu atakuja tena awafufue waishi milele zote. Yohana sura ya 5 mstari wa 29 na 20, kuanzia mstari wa 28 mpaka 29 anasema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Hapa tunaona kweli wote watafufuliwa. Lakini kwa sababu wote watafufuliwa, wale waliokufa katika wema watafufuliwa ili waishi milele yote. Lakini wale waliokufa katika uovu, hawa watafufuliwa ili wahukumiwe milele, waangamizwe, wasiwepo tena, habari yao iishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7 anasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuelewane katika somo hili la leo, ijue kweli juu ya wafu. Mhubiri 12:7 anasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa. Ndiyo, ni kweli mwanadamu alipoumbwa, udongo ulichukuliwa katika ardhi, ndiyo. Nayo roho kumrudia Mungu aliyoitoa. Ndiyo, Mungu alitoa roho, alitoa pumzi, akampulizia mwanadamu. Sasa kuna watu ambao wanaamini, anasema Mungu ipokee roho ya marehemu peponi, amina. Roho haipokelewi. Roho sio kitu kinachoshikika. Roho inafananishwa na pumzi. Roho inafananishwa na upepo. Sio kitu kinachoshikika, kwamba Mungu anaweza akachukua akaweka kwenye kikapu akaitunza, kwamba kuna store ambayo hiyo roho inatunzwa. Usije ukasema sasa Mungu atajuaje siku ya mwisho kama mimi ni huyu, mimi ni. Anakufufua wewe kama ulivyokufa ndivyo utakavyofufuliwa. Ukifa mtoto utafufuliwa katika umbo hilo. Ukifa kama mzee utafufuliwa katika umbo hilo. Na Mungu hana mipaka. Mungu si mwanadamu eti atunze kumbukumbu kwa namna za kibinadamu. Mfano rahisi ni huu. Kwani baskeli yako inapokuwa haina upepo, pikipiki yako inapokuwa haina upepo, gari lako linapokuwa halina upepo, kwani unapojaza na ile pampu, kwani huo upepo ukichomoka kwenye tairi ya baskeli, tairi ya pikipiki, tairi ya gari, unarudi ndani ya pampu ambapo ulitolewa katika huko? Jiulize na utafakari. Na je, kama upepo ule ulitoweka tu, ukitumia tena hiyo pampu haina upepo, maana yake ni nini? Mungu ni tajiri wa uhai. Roho inayotoka wanadamu hairudi kwake kama kitu ambacho anaweza akatumia kwa kiumbe mwingine. Yeye ni tajiri wa uhai. Mungu hakutoa kitu kinachoshikika, alipuliza pumzi. Rafiki yangu msikilizaji, popote pale ulipo, hiyo hewa tu unayevuta maisha yako yanaendelea, ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana. Hewa, achana na pumzi ulionayo. Hii hewa tunayevuta, ambapo hali ikichafuka maisha nayo yamekoma, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo mshukuru Bwana ungali hai. Mshukuru Bwana ungali una nguvu.
Mshukuru Bwana ungali unapumua. Waulize watu ambao wanatumia oksijeni kule hospitali, uone namna ambavyo wanapitia shida, wanapitia tabu. Kwa nini? Hawakuumbwa kwa hiyo, waliumbwa kwa pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ni sawa na pumzi, na roho ni sawa na uwezo wa Mungu uletao uhai. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 27 mstari wa 3 anasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Maana yake ni kwamba bado ninapumua. Maana Mungu alinipulizia pumzi ya uhai puani, bado ninapumua. Basi hii pumzi ikitoka, hii pumzi ikitoweka, mimi si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale ambao mnasema Mungu pokea roho ya marehemu ilaze mahala pema peponi, roho hailazwi popote. Mwili unapelekwa kaburini, roho inatoweka, maana ni pumzi. Roho si kitu kinachoshikika, ni hewa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 146 mstari wa 3 na 4 anasema, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna uovu kwake, hakuna wokovu kwake. Narudia, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Siku hizi kuna watu wanaenda kuomba msaada makaburini. Wanaenda kumwomba msaada baba, kwamba baba alipokuwa hai mahusiano hayakuwa mazuri, hamkuwa mkielewana. Kwa hiyo leo katika ndoto anakutokea huna amani, unaenda kaburini unamwambia baba, naomba unisamehe, naomba unihurumie. Kaburini baba. Maandiko yanasema mtu akishaingia kaburini mawazo yake yamepotea, hana habari. Yani ule ni udongo, umerudie udongo. Unawezaje kwenda kuzungumza na udongo? Ndio maana tunafundisha fundisho kwamba muheshimu mwanadamu angali hai. Yale maua mnayoweka kwenye kaburi siku mnapomzika, visheni watu maua wangali hai, kwa sababu mtu anapoingia kwenye kaburi hana habari, hakumbuki chochote, haoni chochote. Ule ni udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu. Katika huo ndipo ulipotolewa. Thamani ya mwanadamu ni pumzi ya uhai. Kwa hiyo msisubiri watu wakafa ndio mkawawekea maua, ndio mkachanga hela ya msiba, ndio mkachinja ng'ombe na kadhalika. Fanyeni hayo watu wangali wanaishi na wanaona. Kumbukumbu yenu itatunzwa. Lakini mtu anapokuwa amekufa hana kumbukumbu yoyote. Najua wako ambao wanatumaini marehemu, wanawaambia watakatifu waliokufa waombee. Hakuna vitu kama hivyo. Mwanadamu hana uzima wa milele pasipo Mungu. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 6:16 anasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele na milele. Hakuna uzima kwa mwanadamu pasipo Mungu. Ni sawasawa na kuutoa mmea kwenye ardhi. Huo mmea slow but sure, taratibu lakini kwa uhakika utanyauka, utakauka, utaondoka. Ni sawa na kumtoa samaki katika maji, utamtoa utamweka kwenye nchi kavu, sekunde kadhaa tu ametulia. Alikuwa anacheza cheza, alikuwa anarukaruka, ghafla anatulia, habari yake imeisha. Ndivyo ilivyo. Pumzi ya Mungu ikitoka kwa mwanadamu anabaki kuwa udongo. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao mnazungumza na makaburi, mkidhani mnazungumza na wazazi, mnazungumza na watoto, mnazungumza na ndugu, habari ni hii: Huko hakuna kinachoendelea. Hakuna na hakitakuwapo kinachoendelea. Ukisoma kitabu cha Warumi 6:7 utagundua sisi tunatafuta uzima wa milele. Nawe unapaswa kutafuta uzima wa milele, maana unapatikana kwa Yesu Kristo. Warumi sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 11 anasema, wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina, wasiotii kweli, bali wakubaliao dhuluma, watapata hasira na ghadhabu. Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendayo uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Wewe haujalishi ni kabila gani, ni dini gani, ni taifa gani, unatokea mkoa gani, wewe tafuta uzima wa milele kwa kutenda mema. Tafuta kumwona Bwana, tafuta kumheshimu Mungu, utapewa uzima wa milele. Salimisha maisha yako kwa Yesu Kristo, utapata uzima wa milele. Haijalishi ni mlemavu, haijalishi ni maskini, haijalishi ni mdogo, haijalishi ni mzee, haijalishi umetenda maovu kiasi gani, uzima wa milele unapatikana hata ujapokufa leo. Yesu anakufufua. Tukiwa waaminifu kwa Bwana, ajapo mara ya pili atatupatia huo kutokufa. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 51 mpaka 55, neno la Mungu linasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Hizi ni salamu zinatumwa kwetu ambao tumekataa jinsi tulivyo. Umekataa sura yako nzuri nyeusi, umejipodoa, yani umejichubua, sura ndo imeharibika, ndo haifai. Unatamani uwe namna fulani hivi, lakini haiwezekani. Yani hujaridhika jinsi ulivyo, sio kichwa kidogo, sio kichwa kikubwa. Huyu Mungu aliyekuumba hivyo alikuwa na maana na alikuwa na sababu. Hivyo ukitambua ni Mungu ndo aliyekuweka hivyo, unapaswa ushukuru. Unapaswa kuwa mvumilivu, unapaswa kuwa mnyenyekevu, maana anasema kutokufa atatuvika yeye. Kufumba na kufumbua Yesu atakapokuja, huu mwili tulio nao wa kuharibika tutapewa, atauondoa huu, atatupatia mwili wa kutokuharibika. Ndiyo safari ya uzima wa milele hiyo. Na ndipo tutakaposema, ewe mauti, uchungu wako uko wapi? Kushinda kwako kuko wapi? Leo hii watakatifu wa Bwana wamelala kaburini, wamepumzika. Bwana anakuja, atawafufua. Akiwafufua atasema, e mauti, kushinda kwako kuko wapi? E mauti, uchungu wako uko wapi? Nasi tunakumbushwa kwamba tusimame imara, mauti isitutishe, kifo kisitutishe, maana kwa watu wanaomwamini Kristo huo ni usingizi. Zaburi 115 mstari wa 17 na 18 anasema, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya, bali sisi tutamuhimidi Bwana tangu leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafu wamsifu Bwana na haitatokea, bali ni sisi tulio hai Ndio tunamuhimidi Bwana tangu leo hata milele. Lakini rafiki zangu, wale ambao wanasema mtu akifa anaenda mbinguni, ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 34 anasema, maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume. Yaani Daudi yuko kaburini hata leo. Sasa ikiwa Daudi yule rafiki wa Mungu yuko kaburini hadi leo, unasemaje mtu akifa anaenda mbinguni? Kumbuka hata unaposoma Yohana 11 kuanzia 11 na kuendelea, Yesu alipokuja kumfufua Lazaro, Lazaro ambaye amezikwa kaburini siku ya 4, Yesu hakwenda sehemu nyingine yoyote kusema jamani Lazaro njoo. Yesu alienda alipozikwa Lazaro na akasema Lazaro toka. Lazaro akatokea kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akifa haendi mbinguni, haendi toharani wala haendi popote. Mtu akifa anarudi udongoni. Ule mwili unarudi udongoni. Hata ufufuo utatokea ulipolazwa. Makaburi yatafunguka na watu watafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kaburi wafu hawamkumbuki Mungu. Zaburi 6 mstari wa 5 anasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Wako ambao anasema mauti mtu akifa eti anasikia, eti anahisi, eti anajua. Hilo alipo, ule ni udongo. Ndio maana anasema marehemu huwa haagwi. Unaagaje udongo? Kama ulipata nafasi ya kuongea na mtu akiwa hai, huko ndo muage, huko ndo mshukuru, huko ndo muombee, huko ndo mbariki. Usisubiri mtu akafa ukamtendea, hujamtendea, umedili na mavumbi. Maana anasema mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Rafiki yangu huyo anayekuombea, jiulize yuko wapi? Kama alishakufa, habari hiyo hakuna. Anayekuombea wewe ni yule aliyekufa akafufuka, yaani Yesu Kristo pekee. Wengine wote wanasubiri kufufuliwa na huyu Yesu Kristo. Mhubiri 9 mstari wa 4 mpaka 6 anasema, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika. Rafiki yangu, leo hii unasikia mbwa aliye hai ni afadhali kuliko simba aliyekufa. Kwa nini? Kwa sababu kilichokufa hakina thamani, kilichokufa hakina uwezo, kilichokufa hakina nguvu, habari yake imeisha. Kwa hiyo kilicho hai hata kama ni kidogo kiasi gani, hicho ndicho chenye nafasi katika ulimwengu huu chini ya jua. Anasema mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Habari hii ni kwa wale ambao wanaendelea kuwaombea waliolala mauti, wanaendelea kuwatumaini waliolala mauti. Habari ni kwamba mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea pamoja nao. Hakuna kinachoendelea kwao tena, na maisha yao yanakuwa yameishia hapo. Kwa hiyo wapendwa, tunakumbushwa tuendelee kwa kumtumaini Mungu. Wenye uhai ndio wanaomsifu Bwana siku zote katika maisha yao. Timotheo wa pili 4:6 anasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana muhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufufuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbushwa siku ya leo hii habari ya kwamba unashangaa katika misiba t-shirt zimeandikwa, nimevipiga vilivyo vizuri, vita nimeimaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ulikuwa unapiga vita gani? Umemaliza mwendo gani? Mwendo sio maisha katika dunia hii. Mwendo ni kuishi maisha ya utakatifu pamoja na changamoto zake, pamoja na maumivu yake. Huo ndo mwendo, kuilinda imani. Unalinda imani gani? Hiyo imani imetokea wapi? Chanzo chake ni kipi? Maandiko yanatutaka kujitoa kwa Bwana na kutumaini anapokuja Aweze kutuvika taji. Tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kwa kazi yake. Utangulie kulala, usalie kuwa hai. Yesu anakuja kumfufua kila moja kwa ajili ya kumpatia biashara, kumpatia ujira wake. Rafiki yangu, chagua hivi leo kufa katika Kristo, kuishi katika Kristo. Maana mtu anapokufa anakuwa analala tu na ataamka. Kwake ni usingizi ikiwa amekufa katika tumaini, sio vinginevyo. Kwa hiyo ikiwa unatamani Yesu akufufue atakapokuja mara ya pili, toa maisha yako kwake. Maana yeye ndio mwenye mamlaka na mwenye uwezo mkuu ambaye anaweza kusema makaburi waacheni watu wangu, nayo makaburi yakafunguka. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa siku ya leo. Tumejifunza ukweli juu ya wafu kwamba hawajui neno lolote, kumbukumbu yao imesahaulika, wala sio wao wanaokusifu wewe, bali ni sisi tulio hai. Endelea kutubariki na kutulinda kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Msikilizaji wetu wa AWR Tanzania, endelea kubarikiwa na kipindi hiki cha Ijue Kweli. Kwa mawasiliano zaidi, maombi, ushauri, endelea kuwasiliana na namba 0759533933. Mungu akubariki sana.